Nimefurahi sana kufika kwenye chuo chetu cha sanaa na kuona programu mbalimbali zinazoendeshwa na chuo hiki, lakini kikubwa ambacho tumekiona na ningependa kukitolea maelezo ni kwamba vijana wetu wa Tanzania na vipaji vya sanaa, hii ndiyo sehemu ambapo vijana wetu wanakuja kwa ajili ya kujinoa, kunoa vipaji vyao, ili baada ya hapo waweze kujiajiri na waweze kulitumikia taifa letu. Kwa hiyo sisi wizara, baada ya ziara hii, malengo yetu na dhamira yetu ni kuhakikisha tunazidi kuboresha mazingira ya chuo hiki cha Sanaa Bagamoyo ili kiweze kuandaa vijana wetu wasanii vizuri, kwa sababu kama mnavyofahamu wa Tanzania, teknolojia sasa hivi inazidi kuiunganisha dunia, na sanaa ni ajira, sanaa ni fursa kwa kutumia vijana wetu wasanii kulitangaza taifa letu kwa mambo mengi, tamaduni zetu, urithi wetu, utalii wetu. Kwa hiyo kwa faida zote hizo, jitihada kubwa za serikali tutazielekeza hapa chuo cha sanaa kukifanya kiwe ni chuo bora ikiwezekana hata kwenye bara letu la Afrika, na chuo hiki kiendelee kuwa ni tanuru ya kuivisha wasanii wetu, lakini pia hata nchi nyingine zije hapa Tanzania walete vijana wao na watu wanaotaka kujifunza sanaa waje wajifunzie hapa chuo cha Sanaa Bagamoyo. Na nimewaelekeza chuo kuwa wabunifu wa kuandaa program mbalimbali. Bagamoyo haiko mbali na Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni mji mkubwa, tunapata wageni na watalii mbalimbali. Kwa hiyo kupitia chuo cha sanaa watu wanaweza wakawa wanakuja hapa, tunaona tuna theater ya kisasa, tuna performers vijana wetu. Mtu anakuja hapa kwa ajili ya kurelax na kupata igizo, anakuja movie theater hapa, vijana ni wachoraji wazuri, ananua art ambayo imeandaliwa na vijana wetu. Kwa hiyo chuo tumewaelekeza wawe wabunifu wa kuandaa program na kutumia media kutangaza yale ambayo yanaweza yakafanyika ndani ya chuo kwa ajili ya kukipatia chuo mapato, lakini kutoa burudani kwa Watanzania.
La kwangu mimi ni moja tu kwamba tutatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba chuo kinapata nguvu ambayo itawezesha wasanii wetu wanao wenye vipaji wapate kupita katika chuo hapa ili kusudi iweze kuwasaidia kuwapa mwelekeo pia vile vile wa kitaaluma. Kwa hiyo kazi hiyo pamoja na ubunifu mwingine itafanyika kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza framework ya kazi zetu za sanaa ambayo tutahakikisha kunakuwa na mpango wa muda mfupi, mpango wa kati na wa muda mrefu, ili kazi ya sanaa iheshimiwe, kazi ya sanaa iwe na thamani na ilete tija katika maisha ya Mtanzania, lakini pia vile vile katika uchumi wa taifa letu kwa ujumla wake.
Na malengo yetu makubwa yanalenga hasa kwenye jambo letu kubwa ambalo ni kutoa elimu. Na kwa sasa tunashukuru mpango wetu mkakati wa kuongeza wanafunzi wanachuo unakwenda vizuri, kwa sababu mwaka huu tumedahili takriban wanachuo 651. Sasa tunajaribu kuangalia ikifika mwisho wa usajili tutakuwa tumefikia wangapi, ukilinganisha na mwaka jana tulidahili wanafunzi 411 na waliofika wakafanyiwa usajili walikuwa 308. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea kuwa idadi itaongezeka, na ilikuwa lengo letu kubwa la kuwafikia vijana ili waweze kufahamu kwamba kuna sehemu ambayo wale wenye vipaji wanaweza kuja na wakasaidiwa kunoa vipaji vyao. Lakini pia kwenye programu zetu, mpaka sasa tuna programu tatu tu: sanaa za maonyesho na ufundi, na ile ya uzalishaji wa filamu na television, na sauti na muziki, utengenezaji wa muziki. Lakini tuko kwenye mchakato wa kupata programu zingine kama tano. Hizi tumeshazipeleka tayari NACTE na zimeshasomwa na tumepewa maelekezo ya kuzifanyia ukarabati zaidi.
Kwa hiyo tunategemea mwakani tutakuwa na programu nyingi zaidi na zile hasa ambazo pia zinagusa vijana wa sasa, kwa sababu pia tumegundua programu zetu kidogo kuna wengine haziwagusi sana, na hasa wanaotoka nchi za nje, kwa sababu tumekaa tukafanya tafiti tukauliza na wengine wa nchi za nje, ni kwa sababu gani hatupati wanafunzi wengi wa kutoka nchi za nje. Lakini tukapewa mrejesho kwamba mfano mtu anayetoka nchi za nje hawezi kuja kujifunza gitaa au kuja kujifunza uigizaji akatoka Ulaya au kuja kujifunza kutengeneza filamu. Lakini sisi kama nchi tuna maeneo yetu ambayo mgeni anaweza kuja kujifunza kwetu na tumeyafanyia kazi. Mfano, tuna sanaa zetu za kiasili, tuna ngoma zetu, tuna muziki wetu wa kiasili, tuna sehemu ya maigizo yetu ya kiasili. Kwa hiyo tumetengeneza program ambazo zimegusa hayo maeneo. Kwa hiyo tunategemea pamoja na wanachuo wa ndani ya nchi yetu, lakini kwa hakika tutapata pia wanachuo wengi kutoka nje. Na kama mnavyofahamu, taasisi yetu imepata bahati ya kuchaguliwa kama kituo bora kilichotukuka kwenye kufundisha sanaa na utamaduni baada ya kutembelewa vyuo vyote vya kati vya ngazi yetu kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Cha kwetu ndio kimepewa kimechaguliwa kuwa ni kituo bora.